Heshima ya rais, anayevunja heshima ya mwenyekiti wa taifa havunji heshima ya Magufuli, anavunja heshima yetu. Sisi ndio tuliyemwamini Magufuli akawa rais. Sisi ndio tulimwamini Magufuli akawa mwenyekiti. Anayemtukana Magufuli anatutukana sisi, anayemkashifu Magufuli anatukashifu sisi. Sasa ni jukumu la vijana kote nchini, aliyeamua kujipa kazi ya kumtukana Magufuli, kumkashifu Magufuli, afanyiwe hivyo mara mia, popote, kwa staili yoyote. Amehiari mwenyewe. Aliyeamua kuvunja heshima ya kiongozi wetu amehiari mwenyewe kuvunjiwa heshima yake. Wala msiwe na kigugumizi. Hii habari ya unajua ni kaka yetu, unajua ni mzee wetu. Magufuli hakutoka nyumbani kwake kuja kuwa rais. Sisi ndio tulimtoa nyumbani kwake kuja kuwa rais. Mheshimiwa mbunge Ngonyani hawakujipeleka wewe kuwa mbunge. Kuna watu waliamua wewe uwe mbunge. Kwa hiyo unapotukanwa wewe, wanatukanwa waliokuleta wewe. Si mnanielewa maskini? Sasa watu wa Ruvuma na vijana wa Ruvuma, nataka niwaambieni, watu wanaweweseka tu, wamejawa na hofu tu, na wengine ni wasakatonge tu. Nchi hii imepitia awamu 5 za uongozi na kila awamu imefanya kazi nzuri kwa wakati wake. Nataka niwaambieni, awamu hii imeongeza vigezo na viwango vya ufanyaji wa kazi. Mwalimu Nyerere alifanya, Mzee Mwinyi akafanya, Mzee Mkapa akafanya, Mzee Kikwete akafanya, na Magufuli sasa anafanya zaidi na zaidi na zaidi, na ni lazima tumuunge mkono kwa kazi hii anayoifanya. Kiongozi wa nchi anatukana, tumenyamaza kama hayatuhusu hivi. Anayemtukana baba yako amedhamiria kuvunja heshima yako, maana hakuna heshima yako bila heshima ya baba yako. Sasa tunashangaa, hata sisi tunashangaa nini? Ukiona mgeni anapata ujasiri wa sebleni, ujue mipango ya chumbani kaishaikamilisha. Na sisi hatuwezi kwenda kwa staili hii ya kipuzi. Wanakuja watu hapo wanawatukana waneki wetu hawa. Hawa ndio wawakilishi wa mawazo ya wanachama kwenye neki. Mtu akianza kushughulika na mneki wa Mbeya, anashughulika na mneki wa Ruvuma, maana yake anamsubiri huyo mwenyekiti wa neki ndiye amembakiza. Na siku zote wanawaambia vijana wenzangu, yakitokea mafuriko hapa, ukaona mtu mrefu kuliko wote amezama, ujue mfupi kaishakufa, hayupo. Sasa mwenyekiti wa Geita kazama, Mariamu utampata wapi? CCM oye! Kwa hiyo wanataka kuhalalisha dharau dhidi ya rais ili kuvunja heshima kwa yoyote aliyobaki chini. Heshima ya rais ikivunjwa, hakuna heshima ya waziri itakayobaki. Heshima ya rais ikivunjwa, hakuna heshima ya mkuu wa mkoa itakayobaki. Sasa nawataka vijana kote nchini, hata kama baba zetu waliotuzaa ndio wanaoshiriki kwenye mambo haya ya kipumbavu, waonyesheni kwamba huu ni upumbavu.